Naam, karibu tena mtazamaji. Tumekuuliza vifaa vya elektroniki ambavyo havitumiki unavifanyia nini? TJ Owino 65 unasema niko ndani na familia yangu na mwanaye nimpendaye. Zubeda anafurahia kuwa kwa show yako. Shukran sana. Swala hili litakuwa funzo kwangu, manake huwa nazitupa tu ama kuuza kwa second hand. Haya, Javan Tuitoeka akiwa Kabarnet unasema kwamba ni muhimu tuwe na kituo muhimu ambacho tunaweza kupeleka vifaa hivi vinavyokosa kutumika badala ya kuvipeleka tu kwa technicians, wale mafundi, kwa sababu havitumiki vyema, watachukua vile muhimu ambao vingine vinatupwa tu. Ehe, Zubeda, vifaa vinafaa kuchomwa kwa shimo maalum kwa kuepuka na magonjwa. Ni Evans Ireri akiwa Embu. Nick Ruto, mwingine anasema Moses Wahisike akiwa Kimilili, vyombo hivi vikiharibika ama baada ya matumizi unaweza kugawia wasio na uwezo wa kuvipata. Kwa sababu leo ni siku ya kutoa hamasisho kuhusu jinsi ya kutunza mazingira kuambatana na vifaa vya elektroniki, tuambie, simu yangu ikiharibika, TV yangu ikiharibika, friji, ametaja bulb, mimi sikuwahi fikiria bulb. Vitu kama hivi vikiharibika vinastahili kuwekwa wapi?
Taka ya e-waste ni tofauti na taka nyingine. Kwa hivyo yafaa upelekee watu ambao wana uwezo wa kuihandle vizuri, kwa sababu hivyo vifaa vyote, iwe ni redio, iwe ni simu, imetengenezwa na heavy metals, ya, kama vile dhahabu na chuma nyingi. Kwa hivyo hivyo vyuma ikikuwa hazijakuwa handled vizuri zinaenda kwenye environment. Kwa hivyo ikipatana na maji, ukikunywa maji lazima ikudhuru. Ndio unaona hata kwenye nchi yetu cases za cancer zimeenda juu because hatuna watu hawajajua vizuri haswa ikiwa simu utumii utapeleka wapi, ikiwa ni TV utapeleka wapi. Kwa hivyo ile kitu ambao naweza ambia Wakenya, kuna kampuni ambazo sasa zimeanza kuwa specialized in terms of kufanya e-waste management. WEEE Center ni moja yao na tunafanya na Safaricom. Kwa hivyo Safaricom kuna duka 43 ziko different parts of the country. Ukipeleka simu yako mzee ama laptop ama kifaa chochote ambacho unataka kudispose, Safaricom watachukua na wataleta kwenye WEEE Center. Tuna pia ofisi nane zetu sisi ziko different counties. Ukipeleka pia kwenye hizo ofisi, kuna Kakamega, kuna Nakuru, kuna Kisumu, tuna ofisi Mombasa, kuna ofisi Embu, Nanyuki, Nairobi na pia tumepartner na Machakos University waweza peleka na vile vile waweza peleka kwenye Communications Authority.
Kaunti gani?
Kwa hivyo hao ni watu ambao wako kwenye mstari wa mbele kuhakikisha at least Wakenya wanaweza peleka vifaa vyao huko, na wakipeleka wanaleta kwenye WEEE Center. Kwa hivyo ile kitu ambao tunafaa tuelewe ni kwamba hii si ile takataka ya kawaida ambayo utarusha kwenye dustbin. Peleka kwa kampuni ambayo unajua ukipeleka hapo iko safe because
Kwa hivyo mtu akipeleka analipa ama analipwa kufanya hivyo? Kwa sababu wengine wanaangalia kama atapata shilingi kwa kufanya hivyo.
sasa vile hili ni jambo ambalo ni la muhimu sana. Kwa hivyo tukichukulia tu mchezo mchezo ya kwamba ukileta simu zako 10 upewe elfu zako 10, itakuwa tuna create shida nyingine. Kwa hivyo vile tuna approach hii, na pia I think ministry na NEMA pia ni the same approach, tunataka ku create ile culture ambapo vifaa vyako vikizeeka ikiwa utumii waweza peleka, ukuwe responsible. Upate hata watoto ambao wako kwenye shule wana grow wakijua hii ni laptop ama ni tablet, itafika wakati ambapo haitumiki na ni dangerous kutupa tu ovyo ovyo.
Naam.
Lakini ukianza kupeana pesa itakuwa hata wengine wanaiba. Unaleta WEEE Center unapewa 10,000, unaleta TV 10 unapewa 5,000. Kwa hivyo ni vizuri watu wakuwe na hiyo culture, ndio hata watoto waki grow wanajua e-waste ni dangerous na ni responsibility yetu kutunza environment.
Lakini pia hakuna malipo ya unapopeleka, hutaenda pale udaiwe malipo.
Hapana, hakuna malipo.
Oh, hakuna malipo.
Sasa tuwafanya kwa free, lakini itafika mahali ikikuwa sasa kila mtu anajua.
Naam.
Unajua sasa hii kufanya free ni ndio Wakenya pia waelewe, ndio ukuwe na hiyo uzoefu ya kwamba unaweza leta e-waste yako.
Naam.
Itafika mahali pia ukileta unalipa. Ni kama ile taka ya kawaida kwa nyumba yako, ukitupa kwenye dustbin, kuna wale watu ambao wanakuja wanachukua, wanaenda wana dispose.
Naam. Naam. Daktari, kuna wale ambao wanasema wanachoma. Ni sawa kuchoma? Wengine wanasema kwamba wanazika ardhini. Ni sawa kuzika ardhini?
Si vizuri kwa sababu hii taka kama vile mwenzangu amesema si taka ya kawaida, ni taka ambayo iko na vitu mingi ambazo kama ukichoma hiyo moshi ambayo inatoka hapo iko na chemicals tunaziita dioxins, zingine zinaitwa furans na zingine mingi, na uki breathe in, ukipumua hizo hewa mbaya, ndizo science imeonyesha kwamba zinaleta kansa. Na pia hii waste pia ukiiweka kwa mchanga, kama ikienda Dandora dam site, pia itachanganyikana na maji na itadissolve. Kwa hivyo itaanza kuflow kama maji, itaenda kwa mito, ingine itaenda huko chini ya ardhi kwa maji ile iko huko ndani kabisa. Na hiyo maji tukiyanywa, ikiingia kwa mwili yetu, hizo ni macomplexes. Kwa hivyo italeta vitu zingine ambazo mwili yetu haihitaji, na kwa hivyo inaharibu hormones, inaleta hormonal imbalances, na pia inaleta hii abnormal growth of cells.
Naam.
Kwa sababu sasa ziko confused, zinashindwa tufanye nini na hii hatujazoea. Na kwa hivyo hiyo ni cancer.
Naam.
Kwa hivyo ni mbaya.
Kwa hivyo tuangalie, kwa sababu umetutajia bulb, mimi mkomboa sikujua bulb pia mtu astahili kutupa. Tuambie ni vitu gani tuko navyo nyumbani ambavyo hatustahili kutupa. Tunapozungumza kuhusu e-waste, tunapozungumza kuhusu vifaa vya elektroniki, tunazungumza kuhusu nini haswa?
Tuseme pengine rural home, ya huko mashinani, huko mashinani kabisa, sio town. Unaona hii emphasis kama ya solar. Unaona hiyo solar panel iko huko juu.
Naam.
Na pia waya zake. Lakini solar sana sana unajua iko na muda wake.
Naam.
Hiyo ni e-waste. Pia kuna ile battery. Hiyo ni e-waste. Kuna ile nini ingine? Hii bulb yenyewe hiyo ni e-waste. Na hiyo energy tunaitumia ku power radio za huko mashinani na pia TV za huko mashinani, simu, hizo zote ni e-waste.
Kitu chochote kinachotumia nguvu za umeme.
Na chochote, nguvu za umeme chochote, hata kama ni nguvu ya generator, hata kama ni nguvu ya battery, hizo zote ni ndio tunaita electronics, na kwa hivyo inaleta e-waste.
Chochote. Kwa hivyo battery pia ikiharibika, vifaa hivi vyote vikiharibika unavipeleka madukani. Kwa hivyo sasa, kwa sababu amesema mashinani, mashinani watu wanapeleka wapi vikiharibika hivi vifaa?
Unajua hivi vifaa viko kila mahali. Na ukiangalia vile Kenya kuna ile appetite ya technology. Wapata ukiwa na simu utatumia simu kidogo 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 ununue nyingine, kama ni computer the same thing.
Naam.
Kwa hivyo hivi vifaa viko kila mahali, mijini na pia mashinani. Sasa vile ambavyo kama We Center ambavyo tumejaribu ku set up collection points ni kama ambazo nimekueleza kwenye counties. Hizo tu ni zile ni mwanzo. Yeah? Kwa hivyo tukiendelea tutaweka zingine, na kama hizi za Safaricom ziko kila mahali nchi mzima, hizo shops na hizo ofisi ambazo nimekueleza.
Naam.
Alafu pia tuna train watu. Kuna groups za vijana ambazo tumetrain mambo ya handling. Ndio sasa tukianza kuset collection points, au vijana ndio tutawapa kazi ikuwe sasa ndio wana collect kwenye mashinani na wanaleta katika central location moja, alafu kutoka hiyo central location ya kuja kwenye facility yetu. Ukiangalia pia katika strategy ya e-waste ambayo tumekuwa tukisukuma sana na ministry na daktari rafiki yetu amekuwa akichair hiyo committee. Hiyo strategy inaonyesha ya kwamba kutakuwa na collection points every county. Kila county ita set up a collection point, alafu kutakuwa na central processing facilities ambazo zitakuwa sasa zina process kutoka hizo counties.
Naam.
Kwa hivyo kama Kenya hatufanyi mbaya zaidi.
Naam.
Kuna nchi ambazo ziko mbaya. Kwa hivyo kwa ile effort ambayo serikali imeweka na kampuni kama sisi, naweza sema in fact Afrika nzima hakuna nchi ambayo Imejaribu ku make progress in terms of e-waste management.
Na daktari, kuna wale ambao wanasema wanaweka ambao ni asilimia 44 na asilimia 5 nao wanasema wanarudisha kwa zile kampuni husika. Je, kuweka ni sawa? Na mtu akiweka aweke wapi?
Kuweka nyumbani si sawa kwa sababu unajua hizi vifaa ziko na ile battery. Unajua battery ikikaa inaanza kuleak, inaanza kutoa maji maji. Mara mingi hii battery, hii simu umeiweka wapi? Si umeiweka pamoja na mavitabu, vitabu zako, vitu zile mzuri mzuri, ama pengine hata huko kwenye nguo. Kwa hivyo utakuta nguo yako imeharibiwa.
Naam.
Na tena unajua ikileak sasa inaonyesha reactions zimeanza. Sasa ni reaction gani ambazo zinafanyika hapo huwezi elewa. Na kwa hivyo ni vizuri kama kitu umemaliza kutumia, kama vile tunatupa maganda ya mandizi, afadhali hata hiyo tuipeleke pale panastahili badala ya kuiweka.
Unarudisha kwa zile centers ambazo umetuambia. Na kuna huu mswada ambao umepelekwa bungeni sasa hivi.
Kwa Safari Commission.
Je, mswada huo una malengo gani? Ni nini haswa ambacho mnalenga kuwafikia katika kuhakikisha kwamba mazingira yanahifadhiwa kupitia uwekaji bora wa vifaa hivi?
Huo mswada kuna mambo mengi ambayo itasaidia. Jambo la kwanza, kuna ile inaitwa extended producer responsibility. Hii inamaanisha wewe kama Zubeida ambaye unaleta vifaa vya elektroniki Kenya, ukivileta kuna ile levies utakuwa unalipa kuhakikisha kama ni simu umeleta ama ni nini ambayo inatumia tu stima, unalipa levies ya recycling. Ndio hiyo kifaa ikifika mwisho wa kutumika yaweza rudishwa sasa kwa kampuni kama WEEE Centre ifanyiwe recycling. Kwa hivyo ni kitu ambayo itasaidia sana upate kama ni vifaa vingi already ikikuja, kuna vile ikifika mwisho itarudishwa for recycling. Jambo lingine kutakuwa na mambo ya awareness. Kwa hivyo utapata watu wanaelimishwa kuhusu vile wanafaa kutupa hii taka, waelimishwe. Haya. Jambo lingine itakuwa pia counties pia zitaset hizo collection points ambazo nimekwambia. Upate sasa nchi nzima kuna vile kuna system nzuri ya kuhandle hiyo e-waste kutoka kwa wenye wanaleta, ule ambaye anatumia, kwa sababu kama we mtumizi utakuwa pia unajua nikitumia simu yangu ama TV yangu ikifika mahali ambapo siwezi tumia nafaa nirudishe pale ndio ikue properly.
So mtu atakuwa anarudisha mahali alinunua au kwa hiyo kampuni mahali wako na ofisi zao?
Itakuwa kutakuwa na hizo mbili. Kuna hiyo ni take back. Take back itakuwa kama ni simu for example, ulinunua kwenye kampuni fulani, hiyo kampuni itafaa kuichukua na kupatie simu nyingine, ikuwe ni kama discounted price, eh? Hiyo ni take back, na hii ni kitu ambayo imefanyika kwenye nchi nyingi na inafanya. Kwa hivyo ni moja. Ya pili itakuwa wewe kama user waweza peleka kwenye kampuni ya recycling ndio sasa dispose vizuri. Kwa hivyo kutakuwa na hayo mambo mawili.
Daktari, tunapoangalia bado hili, unajua wengi wakisikia mambo kuhusu ushuru au kodi, hasa wale ambao wanaleta bidhaa kutoka nje wanaanza kuingiwa na wasiwasi. Je, katika huu mswada imeelezwa ni asilimia ngapi watakuwa wakitozwa au itatozwa wakati gani, au ni vipi ambavyo mtu atajua vifaa vyao fulani vimeharibika, ni jukumu lao kufuatilia au itakuwa vipi haswa?
Mara mingi katika utengenezaji wa sheria hatuweki hizo figures huko ndani kwa sababu tukishatengeneza the framework law, pia tunaruhusu waziri wa mazingira atengeneze regulations ambazo zina huko nyuma yake kuna sehemu tunaita schedules, na schedule inaweza badilishwa dakika yoyote kuhakikisha kwamba kulingana na vile nchi inaendelea, tunaendelea na kuzibadilisha.
Naam.
Hata serikali inaweza peana hata incentives ili kuencourage watu walete mashini za recycling.
Naam.
Na kwa hivyo sheria mara mingi ile inaendaga parliament inakuwaga framework, lakini waziri ako na hiyo uwezo ya kutengeneza hizo schedules na kuzibadilisha kulingana na vile wananchi wanataka.
Naam. Na ndio hivyo sasa, mtafuatilia vipi kuhakikisha kwamba haya makampuni yanazingatia hiyo sheria, kwamba vitu vikiharibika ama vikipita muda wake vinakusanywa?
Vile tunataka ni kwamba Tutaenda kwa ndugu yangu the recycler, kwa sababu huko ndio unaweza jua ziliingia Ngapi na ni ngapi zimeenda kwake.
Ngapi?
Na kwa hivyo yeye hiyo take back scheme inafanya kazi wakati huo atakuwa analipwa kulingana na zile units ambazo ameprocess. Na kwa hivyo kutakuwa hata yeye na hizo makampuni lazima zifanye awareness ya kutosha ili kila mtu apeleke kwa recycler na recycler awe anapewa pesa zaidi, yani kutop up ile kazi amefanya ili kuencourage more recycling. Kwa hivyo hii pesa ya top up ndio itaenda kwa, si ulisema mtu alipwe kitu kidogo hiyo wakati sasa wananchi watakuwa analipwa kitu kidogo, lakini wakati huu hakuna malipo kwa sababu yeye mashini zake hakuna mtu amemsaidia na ni mashini mingi.
Ndio, sasa mtu Na nataka unitajie kwa neno moja au mawili kwa sababu ya muda. Mkirecycle huwa mnafanya nini? Mnazitumia vipi?
Essence ya kurecycle ni kutumia kutoa raw materials. Kwa hivyo kama ni raw materials, watoa raw materials fulani, watumia hiyo raw materials kuunda kifaa mpya. Kwa hivyo kama ni tuseme kama ni metal, kama copper, inakuwa smelted, itaunda chuma nyingine. Kama ni vile vifaa ambavyo vinatumika kuunda simu, utatoa na zitaenda kwa zile kampuni ambazo zinatumia hivyo vifaa. Kwa hivyo wapata badala ya kufanya mining, unafanya mining within the ecosystem. Kwa hivyo ni rotational. Hiyo ndio essence ya kufanya recycling.
Naam, na ni mambo ambayo tutazidi kuyafuatilia. Sheria hiyo tayari iko bungeni. Tunasubiri, tutakuwa tukifuatilia na tukueleze mengi zaidi kuhusu mahala ambapo itafikia. Tumekuwa naye Daktari Ayub Macharia ambaye ni mkurugenzi wa hamasisho katika Wizara ya Mazingira na Misitu kuhusu utunzaji wa mazingira, na pia tuko naye Boniface Mbithi ambaye ni meneja mkurugenzi wa WEEE Centre. Shukran sana kwa muda wenu. Mtazamaji, napumzika muda usio kwa mrefu, narudi na taarifa za KTN Leo na kusihi usiondoke.